Kama Wiper Patriotic Front tukiongozwa na our presidential candidate His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tumefika mahala hapa Kang'o ka Jaramogi, mahali mwenda zake Raila Odinga aliweza kuzikwa, na tunasema ya kwamba alikuwa mpigania wa haki za binadamu. Alikuwa akiongea sana na akisukuma tukuwe na serikali za ugatuzi na serikali ambazo ziko na fedha na fedha ya kufanyia wananchi kazi. Alitaka usawa na tuendelee kuona ya kwamba amepumzika. Sisi tunasema hayo mambo yale alikuwa anayaenzi sana, tutaendelea kuyafanya, tutaendelea kuuliza serikali iendelee kuyafanya. Na niseme jambo moja, kuna matamshi ya kwamba wakati mwenda zake Raila Odinga alikuwa anaongoza maandamano ndio maneno ya cost of living ikuje chini. Kulikuwa tuliongozwa na tukabeba masufuria, na sisi hatuna aibu na hiyo. Ile matamshi ya kwamba ati kwa sababu Raila Odinga ameenda, ati sasa wamemalizana na hayo mambo, hiyo ni matamshi mabaya na kuonyesha ya kwamba kuna baadhi yetu tunafurahia vile Raila Odinga ameenda, lakini niwaambie hiyo haitatusimamisha. Tutaendelea kupigania yale, ndio tuone ya kwamba kuna serikali za ugatuzi ambazo zinafanya kazi, haki za binadamu zinaheshimika, no abduction in this country, no extrajudicial killing, and there is respect for human rights na adherence to our constitution. Asante.